Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, mpendeza, amewaka mdada wa watu. Hapa bwana, nadhani amesharudi tayari, yupo Tanzania. Nadhani kasharudi tayari, yupo Tanzania na hapa naona yuko kwenye gari yake. So yeah, Tanasha anazidi kupiga mwingi kweli kweli jamani. Na hapa anasikiliza ngoma ya Omah Lay Reason. Jamani, mimi nakuwa najiuliza Tanasha Donna Oketch ukipita kwenye Snapchat yake mara nyingi utamkuta anasikiliza sana ngoma za Omah Lay. Unaona bwana, utamkuta anasikiliza sana track mbalimbali za Omah Lay. Ukiangalia ile tracklist yake ni Omah Lay tu. Unaona bwana, sana kwa najiuliza, napenda sana ngoma za Omah Lay why? Au ndo bado zile tetesi zinaendelea za kwamba bwana Tanasha Donna Oketch na Omah Lay ni bumper to bumper. Unajua zile kwamba bwana ni mtu na mpenzi wake, sijui, lakini ndo hivyo Tanasha Donna Oketch katika muonekano fulani. Kitu ambacho mimi nampendea Tanasha bwana, sasa hivi ameshakuwa ni mtu wa kujistiri sana, yani nguo zake tu zinajionesha ni mtu fulani hivi ambaye akitupia hivi, naona pia ameshajipata, yani ameshaona bwana, mimi nikikaa kwenye hizi gauni za hivi natoka vibaya. Nikikaa kwenye hizi gauni za hivi natoka vibaya, gauni fulani hivi kubwa kubwa na sio zinabana mwili, visuruali suruali, vichupichupi. Tanasha hizo havai tena sasa hivi, anavaa nguo fulani hivi za mwanamke wa Kiafrika mwenye maadili yake, unaona bwana. Lakini pia dini ambayo mwanamke ambaye dini ipo, so ndo hivyo. Tanasha Donna Oketch licha ya usanii, lakini mara nyingi utamkuta hivi, sio kwamba havai vile ambavyo tumeshazoea kuona wasanii wengine anavaa pia, lakini mara nyingi Tanasha yeye kodi zake ni hizi, kutokana na mimi nadhani alivyo, rangi yake, mwili wake, bode yake, jinsi ambavyo alivyo. Unajua kuna mili fulani hivi ambazo ukivaa bwana nguo fulani hivi zinakuwa zinakutoa zinakupendeza kweli kweli. So yeah, huyu hapa akaja akasema
Tanasha, she's so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes, our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Wengine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sasa kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sasa kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sasa kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba tume okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako.
Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba oh, we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, akasema kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Naona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen, kwa sababu kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty, kamtag pale Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba mama NJ unaonekana kama una miaka 15 vile. Yakaja akasema kwamba so sweet. Watu wanasema mama NJ anaonekana kama ndo kwanza na miaka 15. Okay. Yakaja akasema pia kwamba you are a beautiful young lady. Hasa kwamba lakini ushauri wangu ni kwamba jaribu kumpitisha mtoto wako katika njia zimpendezazo Mwenyezi Mungu na sio zile ambazo zinawapendeza binadamu. Okay. Yakaja akasema huwa namkubali sana Tanasha Donna Oketch.